Katika hotuba yake mbele ya wawakilishi wa jeshi la Africa Mashariki, wajumbe kutoka ICGLR, wajumbe kutoka serikali ya Angola, Kamanda John Imani Nzenze aliwakilisha kundi la M23 katika kambi ya Rumangabo inayopatikana kilomita zaidi ya 50 kaskazini mwa mji wa Goma wilayani Rutshuru, asema wapiganaji wa M23 kwa sasa wameamua kuondoka katika kambi hii ya Rumangabo na kuikabidhi jeshi la Africa Mashariki kwa ajili ya mchakato wa amani.
Tumesema tumetoka Kibumba kwa kuonesha utashi wetu. Tumetoka pia Rumangabo, leo tumetoka Rumangabo. Tunaonesha tena kama tunataka amani kweli, sababu Rumangabo hii mnaona tumeikamata kwa damu. Tumetumia nguvu nyingi kuikamata. Hawa vijana unaona hapa wameumia kukamata Rumangabo. Si ndio kampu kubwa kwa sehemu yetu ya North Kivu? Kibumba tumeikamata kwa jasho, lakini tumeamua kuiweka kwa mikono ya regional force.
Nzenze ameongeza kwamba hawatakubali jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kufika katika meta hata moja walioiacha kabla ya mazungumzo nao na serikali ya Kinshasa.
Sisi tutaendelea kuomba mazungumzo hata kama wamekataa, tutaendelea kuheshimu process hata kama wamekataa, lakini kile nimekizungumza, hata sisi uaminifu wetu unaweza kufikia ukomo.
Huku wakaazi wakiwa na furaha kuona jumuiya ya nchi za Africa Mashariki kufanya liwezalo kuhudumisha amani na usalama eneo lao. Wakazi wa Rumangabo tumezungumza nao.
Tunafurahi kwa sababu tunasema kutakuwa ka amani.
Sisi tunajisikia mzuri juu huku tunateseka sana juu barabara inafungiwa huku tunakosa makuta sana.
Chenye tunapenda ni amani. Nilale mwangu, nikule mboga, hata nilale njara lakini nandiko mwangu. Lakini ila kurango unakufasi yengine kwenye tuko nalala kumiti huko. Sasa unazoea kulala kumatera. Lakini unalala kumiti kwenye unalala au unalala kupavema. Unalamuka mwili isharumia. Sasa chenye tunapenda ni amani, nirudie mwangu, nilale njara lakini nilale kumatera, kama ni matera, kama ni kumiti omwe na ni mwangu.
Hivi sasa tunapatikana katika kambi ya Rumangabo inayopatikana kilomita zaidi ya 50 kaskazini mwa mji wa Goma, kambi ambayo ilikuwa chini ya uongozi wa M23. Waasi wa M23 wakiwa wameacha kambi hii kwa jeshi kutoka nchi za Africa Mashariki, hasa kikosi kutoka Kenya. Hii ni baada ya Kibumba. Mmoja wa makamanda wa M23 amesema kwamba wanafanya hivyo katika mchakato wa kutafuta amani, lakini vile vile hawatakubali jeshi la Kongo kuingia katika maeneo ambayo wameacha chini ya uongozi wa jeshi kutoka nchi za Africa Mashariki, watalazimika kujilinda. Wakati ambapo tunazungumza, bado mapigano yanaendelea katika eneo la Masisi kati ya waasi wa M23 na makundi mengine. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Rumangabo.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.